Kuanzia ngazi ya chini kabisa ya zahanati all the way to the tertiary facility, kwa sababu ubora wa huduma sio tu swi ngazi fulani. Kila mwananchi popote anapoenda anatakiwa kupata huduma ambazo ni bora. Na hii ubora wa huduma, tukiwa na mamlaka ya nchi ambayo inathibitisha ubora wa huduma wetu, ndio nao huo utalii tiba tunaosema utakuwa na maana. Hivi unakuwaje na utalii tiba ambao wewe mwenyewe hujauthibitisha? Yaani wewe mwenyewe huduma zako hujathibitisha, alafu unamwambia wa nje aje kufanya nini? Na itakuwa ni kitu ambacho ni very independent. Maana sisi Wizara ya Afya huwezi kuwa mtunga sera wewe, mtoa huduma wewe, msimamia ubora wewe, haiwezekani. Lazima tugawanye majukumu. Kila mtu asimame kwenye eneo lake. Tumeanza technical working group yetu hii. Development partners ni waombe, colleagues and friends to sustain hii momentum. Tunatakiwa kuwa na hizi quarterly groups, quarterly technical working meetings every quarter. Let us sustain the momentum. Tukikutana kila baada ya muda huo, kwa kweli hii sekta itaenda. We lost track somewhere because of lack of communication. And this is one of the way that we do communicate. Sasa
Kwenye mjadala wetu sisi, kwa sababu lengo ni huduma za afya ziweze kuwa bora. Sasa huduma za afya zinapokuwa bora, zinakuwa zina wigo mpana, zinapatikana kuanzia zile huduma za msingi mpaka huduma za kibobezi. Tumeshaanza kuona tayari kwamba watu wameanza kuja kutoka nchi mbalimbali, nchi za jirani, nchi zingine za Afrika ambazo sio jirani sana, lakini pia na watu wengine kutoka mataifa ya mbali wanakuja kupata huduma hizi kwa sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza, kwa sababu ya unafuu wa huduma ambazo zinatolewa. Sababu ya pili, kwa sababu huduma zetu zimeshakuwa bora.
Swala la ubora wa huduma ni muhimu sana, na sisi kama watu wa huduma za afya tumeapa kwamba tumeapa kutoa huduma ambazo ni bora, tumeapa kutoa huduma ambazo ni salama kwa watu wa huduma, na viongozi wetu pia commitment yao mojawapo ni kutoa huduma, sio tu huduma. Tukisema huduma X inatolewa katika labda katika visiwa vya Ukerewe, tungependa ubora ule huduma ufanane na ubora huduma ambao unatolewa Dar es Salaam, unatolewa Kenya, unatolewa kimataifa.
Na tutaendelea kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaziba mapengo kwa sehemu zile ambazo tunaweza, na tunapenda kushukuru pia serikali kwa namna ambavyo imeweza kuitikia kutokana na mtikisiko katika misaada ya kimaendeleo ya kutoka nje ya nchi.